ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، من مات فإليه منقلبه، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه كان وهو على ما كان، قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumwogope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao. Na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma fa'unwanuha yaqulu awwalu laylatin fil qabri. Amma mawdu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, unwani yake inasema, kichwa chake cha habari kinasema usiku wa kwanza kaburini. Usiku wa kwanza mwanadamu kulala kaburini ni usiku wa aina yake kabisa. Kila mmoja ufikiria usiku huyo, itakuwaje ikiwa iwapo nitafikiwa mimi kwenye usiku huyo? Nitalala kweli ndani ya kaburi, nafasi ambayo hukuzoea? Ndo mara ya kwanza unaingia ndani ya shimo hilo, ndo mara ya kwanza kabisa unaingia katika maisha ya barzakh. Hali itakuwa vipi? Ulama wa wenyewe waliotueleza wakasema, lailatani ithnatani yaj'aluhuma kullu muslimin makhilata, yaj'aluhuma Kullu muslimin fi makhilatihi, mausiku ya aina mbili kila Muislamu ajalie kuyaweka katika fikra zake na akili yake. Lailatun wa huwa fi baitihi ma'a atfalihi wa ahlihi, usiku wa kwanza ni usiku ambaye atakuwa ndani ya nyumba yake pamoja na wanawe pamoja na wake zake. Mun'iman sa'idan fi 'aishin raghidin, wako katika neema kabisa na furaha, katika maisha ya starehe kweli kweli. Wa afiyatin wa sihatin, wapo katika afya na siha iliyokuwa kamili, akicheka pamoja na wanawe na wao wakicheka pamoja naye, akicheka pamoja na wake zake na watu wake wa kaburi wa karibu. Ni usiku wa aina yake kabisa ambayo kila mwanadamu anatakikana ufikiri na kuwaza. Usiku wa aina ya pili, lailatun atahu almaut fawudi'a fil qabri liawwali marra, ni usiku ambao atajiwa na kifo kisha kaingizwa ndani ya kaburi kwa mara ya kwanza. Hamuna kitanda cha 6 kwa 6, hamuna feni humo wala vipepeo. Ni usiku wa aina yake kabisa kabisa. Awwalu lailatin fil qabri, usiku wa kwanza mwanadamu kulala kaburini. Baka minha alulama wasaka minha alhukama وأشفق من مصيرها الأولياء والأتقياء وعجز عن وصفها الخطباء والشعراء. Ni usiku wa aina yake kabisa kabisa. Wasomi walilia juu yake usiku huyo, watu wa busara walilalamika juu ya usiku huyo, mawali na wacha Mungu waliokopa kabisa hatma yake, makhatibu mbalimbali na mashairi na washairi mbalimbali hawakuweza kabisa kufikia nusu ya kuzungumza usiku huyo. Ni usiku ambao kila mwanadamu lazima utamfikia. Likulli insanin la budda an yamurra fi khamsi marahil, kila mwanadamu lazima atapita katika marhala aina tano. Kila aliyezaliwa na mwanamke lazima atapita katika marhala hizo. Marhala ya kwanza ni katika tumbo la mama utalala. Marhala ya pili ni duniani utapita, sawaan kana hayyan au mayitan, sawa uwe upo hai au umekufa, lazima duniani utapita. Marhala ya pili ni kaburini, na humo ndani ya kaburi kuna maisha ya barzakh. Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba mtu akifa yamekwisha, maskini wanasahau kwamba baada hadhihi alhayati hayatun, kwamba baada ya haya maisha kuna maisha mengine, nayo ni maisha ya kaburi. Kisha marhala ya nne ni qiyama, na marhala ya tano itakuwa ni fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi moja litakuwa peponi na kundi lingine litakuwa motoni. Ndugu zangu wa Kiislamu, kila mmoja lazima awaze na kufikiri usiku wa kwanza mwanadamu atakaolazwa ndani ya mwanandani. Laqad jaa hadithun min ashabi sunan anna al-Bara' ibn Azib yaqul, imekuja hadithi kutoka kwa ashabu sunan kwamba Bara ibn Azib, Mungu amridhia, aliwahi kuzungumza akasema, kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansari, anasema tulitoka na bwana Mtume Muhammad tunashindikiza jeneza la mtu aliyekufa, mtu wa Madina, tunalipeleka makaburini. Walamma yalhidu fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana yule alipokuwa akiwekwa ndani ya mwanandani, bwana Mtume Muhammad alikaa chini kama vile anachuchumaa. Wajalasna haulahu, na wale waliokuwa pamoja na yeye nao vile vile wakakaa pamoja na bwana Mtume, wote wakawa wamekaa chini wamechuchumaa. Kaannama ala ruusina at-tayr. Rawi alhadith anasema walikaa wametulizana kama vile ndege zimekaa juu ya vichwa vyao.
Wamekaa kabisa, hakuna kutikisika, wote wanafikiria hali nzito ambayo itawakuta watu ndani ya kaburi. Wa fi yadihi udun, anasema na katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad alikuwa na mswaki ule wa mti, kisha alikuwa kama vile anachimba katika ardhi, kama vile fikra za Bwana Mtume zilikuwa mbali kweli kweli. Anasema alipoinua kichwa chake, farafaa ra'sahu faqal ista'idhu billahi min adhabil qabri, ista'idhu billahi min adhabil qabri, ista'idhu billahi min adhabil qabri. Mtume alipoinua kichwa chake akatoka na maagizo, muombeni, jikingeni kwa Allah kutokamana na adhabu za kaburi, jikingeni na Allah kutokamana na adhabu ya kaburi, jikingeni na Allah kutokamana na adhabu ya kaburi. Mtume alizungumza haya mara tatu. Waislamu, ni jambo ambalo linahitaji maandalizi kweli kweli. Kana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda, nyote mnamjua Uthman ibn Affan, thalithul wizara wa thalithul khulafa, khalifa watatu wa Bwana Mtume Muhammad, na ni waziri watatu wa Bwana Mtume Muhammad. Katika historia ya masahaba hakuna sahaba aliwahi kuoa mabinti wawili wa Mtume kama huyu bwana. Katika vita vya Tabuki, Bwana Mtume alizungumza baada ya Uthmani kutoa mali yake, akasema ma dharra bima faala Uthman ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru kwa kila alichokifanya Uthmani baada ya leo. Huyo bwana ninayekuelezeni, idha waqafa ala qabri yabki hatta yabulla lihiyatuhu, alikuwa akisimama juu ya kaburi analia mpaka ndevu zake zinaroa kwa machozi. Baka bukaan shadida, alikuwa akilia kilio kilichokuwa kikubwa kweli kweli. Faqila lahu dhata yawm ya Uthman tadhkuru aljannata wan-nara wala tabki wa tabki min hadha. Uthmani, mara ngapi tunataja masaili ya pepo, mara ngapi tunataja masaili ya moto, hatujapatapo kuona hata siku moja unalia. Lakini kila linapofika suala la kaburi tunaona hali yako inakuwa nzito kama hiyo. Akawapa majibu akasema, lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna alqabra awwalu manazil alakhirah, hakika ni kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, hakika ya kaburi ndicho kituo cha kwanza cha kuelekea akhira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysara minhu, yoyote ambaye atakayokoka na jumba hilo la kaburi, basi kitakachokuja baada yake kitakuwa ni chepesi baada ya hicho. Wa in lam yanju fama ba'dahu ashadda min, na yule ambaye hatokoka na adhabu na kaburi, basi kitakachofuatia baada ya hapo kitakuwa ni kizito mno. Waislamu, ndicho kituo cha kwanza cha kila mmoja wetu kuelekea akhera. Kila mmoja lazima atapita. Hivyo ni lazima kila mmoja awe na maandalizi juu ya shughuli hiyo ambayo ipo mbeleni. Idha hamilta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulun, utakapoona tunabeba jeneza unaiweka kwenye mabega yako unaipeleka katika kaburi lake, basi tambua kwamba baada ya jeneza hilo wewe ndio utakuwa mwenye kubebwa. Kwenda lazima tutakwenda na hali na shaka hilo. Hata Mola wetu alieleza katika Suratul An'am akasema, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin, kisha watarejesha kwa Mola wao wa haki, yeye ndio mwenye hukumu na mwepesi kuliko wote wanaohukumu. Kurejea kwa Allah lazima tutarejea. Ikhwani, kinachotakikana ni maandalizi na hicho ndicho muhimu. Lakini wengi wameshughulika kabisa, wamesahau hilo, mpaka Mola wetu alitunadia ndani ya Qur'ani akasema, alhaakumut takathur Hata zurtumul maqabir, wameshughulika na dunia, dunia na wao wao na dunia. 24 saa, masaa 24 yeye yupo katika dunia. Kila utapomgusa yeye yuko busy na biashara. Business money ni mtu anawaza pesa tu, masaa 24 anawaza pesa, hana muda kabisa na taimu na mambo ya dini. Hata zurtumul maqabir, maskini wa Mungu watakuja kujizindua, tayari wameingia makaburini, hawana lolote walolitanguliza. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla, hawana sadaka wala sala, lakini walikuwa ni wapingaji na wanampa Allah mgongo. Allah anaeleza, anasema kalla sayalamun, sivyo ilivyo, mtakuja kutambua. Mufassiruna wanasema hii kalla sayalamun, mtakuja kutambua wakati mtakapofikiwa na mauti. Thumma kalla sayalamun, kisha sivyo ilivyo, mtakuja kutambua wakati mtaingizwa katika kaburi. Ikhwani, tusadaike na dunia. Ikisoma Qur'ani kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho, hakuna hata nafasi moja Mwenyezi Mungu alisifu dunia kwa uzuri. Kila unapogusa ayat utakuta Allah alizungumza dunia kuonesha kwamba ni kitu duni. Soma Qur'ani utaziona aya mbalimbali. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahun wa zina wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Hata Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, inna ad-dunya hulwatun hadira, hakika hii dunia kama ilikuwa ni kitu kitamu cha kuweka kinywani, basi hakuna kitu kitamu kama hii dunia. Kama dunia ingelikuwa ni kitu cha kutazama, basi dunia ingelikuwa kama kijani kibichi. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun, kisha Allah amekuwekeni nyinyi kuwa viongozi katika hii dunia, akutazameni namna gani mtakavyotenda. Mwisho anamaliza Mtume anasema fattaqu dunya wattaqu nisa, jamani okopeni dunia na muokope wanawake. Tusighurike na dunia tukasahau kwamba tuna safari na tusubiria huko mbele. Ni safari inahitaji maandalizi, na maandalizi hayo yanatengenezwa kwa amalu saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri kikweli kweli. Mmoja alizungumza akasema, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal al-maut ya'ti baghtatan wal-qabru sunduqu al-amal. Ewe mwenye kushughulika na dunia, dunia na wewe, wewe na dunia, na ukadanganywa na urefu wa matumaini. Mtu anapanga mpaka mikakati 2050 na nitakuwaje mimi? Nasema mauti yanakuja ghafla, hayabishi hodi wala hayatumi ujumbe wala kutuma kadi kwa mtu. Tit for tat, haupo katika hii dunia. Fumbo la kufumbua, utajikuta haupo katika hii dunia. Ila aina ila rabbika, unaelekea sasa kwa Mola wako. Umekwenda na nini wakati we huna maandalizi? Kaburi, walqabru sunduku al-amal, na kaburi ndio sanduku la matendo yako. Ndugu yangu, tenda yaliyokuwa mazuri yakusaidie katika safari nzito na maisha ya kwanza mwanadamu kukaa kaburini. Ya man waladatka ummuka bakia wannasu hawlaka yadhakuna surura i'mal ila amalin fa'amal liyawmika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Uliozaliwa unalia, hakuna aliyezaliwa anacheka. Kila mmoja alitoka katika tumbo la mama yake anaangusha kilio, lakini watu waliomzunguka wana furaha, wanacheka kicheko kikubwa. Kila mmoja anazungumza lugha yake. Wa kuzungumza nimepata mtoto, wa kusema nimejipatia bibi, wa kusema nimepata bwana. Furaha inadhihiri katika vipaji vya nyuso zao, lakini wewe umekuja unalia. Anasema hapa katikati kwenye siku zako za kuishi dunia, yatende yaliyokuwa mazuri Yatende ya kumridhisha Allah, ili wakati wa kuondoka katika hii dunia uondoke unacheka, unawaacha watu wanalia. Fanya vitu bilaksi, kama ulivyokuja, ulikuja wao wanacheka, wewe unalia, basi siku ya kuondoka ondoka unacheka, unawaacha wao wanalia. Ndugu yangu Muislamu, ni jambo ambalo linahitaji maandalizi. Mmoja katika salafu salih aliwahi kufunga safari. Alipofika sehemu akaomba hifadhi, kapewa hifadhi na akapewa godoro na kitanda cha kulalia. Lakini mwenyewe anasema alipolala usingizi akawa haupati, anajigeuza tu yaminan wa shimala, anajigeuza kulia na kusoto. Alikwenda, hali ilikwenda hivyo mpaka alfajiri ilipochomoza. Alfajiri ilipochomoza aliyatoa maneno mazito, anasema sijapata usingizi mimi kwa sababu chumba nilicholalia sijakizoea bado, godoro nililolalia sijazoea bado. Itakuwaje usiku wa kwanza mimi kulala kaburini? Nitalala mimi? Ni jambo ambalo kila mmoja aliwaze na alifikiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine nikikuhusiani tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Allah na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Yuko bwana mmoja anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, ni mmoja katika watu waliowahi kutawala daula ya Kiislamu mwaka wa 99 mpaka mwaka wa 101. Historia inaandika kwamba yeye ndio alikuwa Amirul Mu'minin. Aliyafanya mambo makubwa, mambo aliyafanya kwa muda wa miaka miwili alikuwa ya kutekeleza kwa muda wa miaka 200, mpaka wengine ulama wakafikia kumita ni khalifa wa tano kwa mambo aliyoyafanya. Siku moja yeye mwenyewe anatuhadithia, anasema ataitu ila alquburi, ataitu alqubura fanadaituha aina almu'azzamu walmuhtaqar, aina almu'azzamu walmuhtaqar. Anasema nilifunga safari siku moja nikaenda makaburini, jambo ambalo wengi wetu tumeisahau sunna hiyo. Na Mtume aliwekeza kabisa akasema, kuntu na'aitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhir. Mwanzoni nimekukatazeni kutembelea makaburi, lakini sasa hivi nakupeni ruhusa, yatembeleeni makaburi. Hakika kuyatembelea makaburi kutakukumbusheni akhira. Alifanya hivyo huyu bwana, lakini alipofika makaburini akaona kaburi ni ulimwengu wa ajabu kabisa, ukamshangaza. Anasema nikanadi kwa sauti, nikasema wako wapi waheshimiwa na wako wapi wadharauliwa? Aina almuadhamu, wako wapi waheshimiwa ambao walikuwa wakisema neno hata likiwa limekwenda wrong wanapigiwa makofi? Aina almuadhamu, wako wapi waheshimiwa ambao walikuwa hawakanyagi chini mpaka watandukiwe zuliwa? Aina almuadhamu, wako wapi waheshimiwa ambao wakija kwenye mkutano mambo yaliyopangwa kwa muda wa saa nzima wanavunja kwa muda wa sekunda moja? Aina almuadhamu, wako wapi waheshimiwa? Aina almuhtaqar, na wako wapi wadharauliwa ambao walikuwa hoihae wakisema kitu hata kiwe sahihi wanawekwa nyuma mgongo, hawana la kusema. Mbona kaburi zote zinafanana? Hautojua kaburi ya mheshimiwa, hujui kaburi ya raisi, hujui kaburi ya waziri, hujui kaburi ya haji fulani, wote wamekaa sawa sawa. Nasema hili ndio limenishangaza kaburini. Nikauliza, wako wapi waheshimiwa na wako wapi wadharauliwa? Wako wapi wale wenye kiburi Walikuwa na kiburi cha cheo walichokuwa nacho. Aina almuzakki idha maftakhar, wako wapi wale wenye kusifiwa walikuwa wakijisifu? Nasema tafanu jami'an fama mukhbir, wameangamia wote, hakuna wa kuwapa habari. Wamatu jamia wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao zote zimekufa. Kisha akatuelekea sisi akasema, fayasaili an unasi madhu ama laka fima tara mu'tabar, e mwenye kuuliza juu ya watu waliopita ambao wameshakufa, je, mna matumaini ya kuzingatia kwa mnayoyaona? Haya mambo ya ndugu zetu waliotangulia yatupe ibra, yatupe mazingatio sisi ambao tukingaliki hai. Waislamu, kifo kina mazingatio makubwa, na kaburi kila mmoja akae anaifikiria kila wakati na kila sehemu. Si peke yake, hata Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, naye siku moja aliwahi kupita makaburini akanadi na hivyo hivyo, baada ya kuwa ameomba dua ya kuingia makaburini, kisha akasema, ya ahla alqubur inna diyarakum qad sukinat, enyi watu wa makaburi, hakika nyumba zenu zimeshakaliwa na watu wengine. Wa inna amwalakum qad qusimat, mali zenu zimeshagawiwa tayari, warithi wameshachukua. Wa inna azwajakum qad zuwijna min ghairikum, na wake zenu wameshaolewa na watu wengine. Ali anawauliza, hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum, hizi ndo habari tulizonazo sisi, twambieni na nyinyi mna habari gani huko muliko? Wote wamekaa wametulizana, kumepooza, hakuna hata mmoja alikuwa na uwezo wa kufungua domo lake na kumjibu Ali kwa swali lake. Lakini Ali akawageukia waliokuwa hai, nasema kama hao wangelijibu basi wangejibu, hawangelikuwa na majibu mengine isipokuwa majibu ya kusema jiandaeni, fa inna khaira zadi taqwa, hakika maandalizi bora ni maandalizi ya ucha Mungu. Waislamu, kila wakati tufikirie usiku wa kwanza mwanadamu kulala kaburini, wakati unaanza safari mpya na unaanza maisha mapya ndani ya kaburi, itakuwaje hali hii? Hali ya kaburi tunaitengeneza sasa. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, hii dunia ndo mazao tunatengeneza, tunaandaa akhira yetu. Ukifeli na ukacheza utajuta huko tunapoelekea, lakini hapo ukiyatenda yaliyokuwa mazuri utafurahi na kucheka kweli kweli. Safari lazima itakwenda, hilo halipingiki. Hata Mtume aliambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun, Muhammad utakufa na wote hao watakufa. Namaliza hotuba yangu na shairi ya mmoja alitupa mazingatio katika maneno yake, kasema tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha hilan min ad-dahri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmat al-qabri wa kam min 'arusin zayyanuha li zawjiha وقد نسجت أكفانها وهو لا يدري فمن عاش ألف أو ألفين فلا بد من يوم أن يصير إلى القبر. Nasema jiandae, jiandae na ucha Mungu. Hakika yako hujui ni wakati gani utaondoka katika hii dunia. Wangapi tulisali nao alfajiri, adhuhuri tukawasalia wangapi? Kisha anatupa mifano iliyokuwa hai. Fakam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi walikufa bila ya sababu, hawana ugonjwa maskini, hawaumwi hata kucha, walikwenda kulala ndio kwa sababu ya safari yao, walidondoka tu ghafla, anadondoka chini kaondo safari. Walikuwa hawaumwi, hawakuumwa hawa. Na kama unajua kuumwa ndio kufa. Wangapi walilazwa mahospitalini miaka na miaka mpaka ndugu zao wanakata tamaa. Nasema hao wakipona, akipona huyu ni wa Mungu, lakini mpaka huyu muda anaishi na yupo hai, na waliomkadiria kifo wamemtangulia wakaondoka. Na ni wangapi vijana wadogo maskini wa Mungu hata dhambi kwa Allah hawana, lakini miili yao imeingizwa katika giza la kaburi. Wangapi vijana Wa miraba minne, walikuwa wanakula wameshiba, lakini tumewazika kaburini. Mangapi mama harusi, maharusi wangapi walipambwa, chumbo kikapamba, lakini ile siku ya Lailatu Zafafi mmoja wao sanda yake imeshashonwa, aliyekuwa hajui. Anamaliza anasema hata uishi yoyote ambaye atakaishi miaka 1000 au 2000, haina budi tu mwisho wa siku utaingia kaburini. Hata Mungu akupe umri mrefu wa kiasi gani, mwisho wa siku kaburini utaingia. Nini ulichokiandaa? Likwaze hilo kila wakati na kila sehemu. Na Mtume ndivyo alivyosema, akthiru dhikra hadhihi ladhat, kithirisheni sana kukumbuka kifo. Hilo litatusaidia kuyatenda yaliyokuwa mazuri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نسألك حسن الخاتمة، اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم اجعلنا الشهادة عند سكرة الموت، اللهم اجعلنا الشهادة عند سكرة الموت. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر وارحم جميع موتى المسلمين بكرمك وبجودك يا أجود الأجودين. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.